Naomba tuwe pamoja katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto au kuota mtoto wako amekuwa mwendawazimu. Ukiota mtoto wako amepata au amekuwa mwendawazimu, utapata pesa nyingi mfululizo na pesa nyingi ambazo utazifanyia mafanikio. Na ukiota mwendawazimu ana uendawazimu mkubwa, utapata katika ndoto hiyo ndoto ni nzuri sana ya mafanikio. Na vile vile ukiota mwendawazimu ana dalili kidogo ya kutaka kuwa mwendawazimu au ya kutaka kuanza wazimu, utapata pesa kidogo ambazo hautakidhi mahitaji yako, ila utazipata. Na ukiota mwendawazimu wengi umekaa nao na wanakupa zawadi au unafurahi nao, ni kwamba utapata pesa mara kwa mara, utapata mafanikio makubwa ya kidunia. Ukiota unafuga kundi la wendawazimu, utakuwa na mabiashara makubwa, viwanda, makampuni, utawala, na utajulikana na watu wengi au utakuwa kiongozi. Na ukiota umemwona mwendawazimu wa kwako anapigwa na mtu, kuna mtu atakuharibia mali zako nyingi, au atakimbia na pesa zako, au atakuharibia shughuli zako zinazokupa mafanikio makubwa. Na ukiota we mwenyewe unampiga mwendawazimu mpaka akafa, kama ulikuwa tajiri utafilisika mpaka utakosa mpaka hata pesa ya kula, utakuwa unaomba kupitia watu wengine au utakuwa unaomba watu wengine msaada. Na ukiota unacheza na mwendawazimu kwa furaha, mambo yako yote unayoyapanga mbele yako yatafanikiwa kwa mafanikio makubwa au kwa kiwango kikubwa. Na ukiota umekuta mwendawazimu amekufa, ukimsogelea anaamka, basi utafufua utajiri wako uliokuwa umekufa, au biashara zako zilizokuwa zimeshuka zitarudi tena kwenda vizuri. Kama ni mikopo utapata, na kama ni pesa utamiliki tena. Na ukiota umembeba mwendawazimu mgongoni mwako, unatembea naye kila sehemu, utapata mafanikio makubwa. Utakuwa unabeba mabegi ya pesa, au utakuwa unatembea na pesa nyingi, au unamiliki pesa, magari ya kifahari, majumba ya kifahari, biashara yoyote utaimiliki. Na ukiota umemuona mwendawazimu kajificha kichakani, unamuona kwa mbali, unatakiwa ujitahidi katika shughuli zako, mbeleni utafanikiwa au mwishoni utaweza kupata mafanikio hata kama sio makubwa. Na ukiota mwendawazimu yupo ndani kwako, katika nyumba yako, yani maana yake utahifadhi pesa nyingi katika nyumba yako na utapata mafanikio katika nyumba yako. Na vile vile ukiota mwendawazimu anaumwa, biashara zako zitasinyaa au zitasimama, au kuna adui anakuharibia biashara zako. Na we mwenyewe ukiota mwendawazimu unamfukuza, utafukuza riziki zako zote za pesa na utayumba au kukatika kwa maingio yako ya riziki, au mwisho wa kufanya shughuli zako za kukuingizia riziki, kwa maana kufilisika. Utakayeota unamfukuza mwendawazimu. Na ukiota mwendawazimu ukiota wendawazimu wengi kutoka nchi za nje, utapata wafadhili au masponsa au watu utakaofanya nao biashara kubwa na utafanikiwa kupitia watu hao. Na ukiota mwendawazimu kavaa mavazi mazuri, ni ishara ya biashara yako kuyumba. Ikiwa mwendawazimu anaonekana kabisa ana uendawazimu lakini kaulamba kweli kweli, ujue mambo yako hayataenda sawa. Na ukiota mwendawazimu kila akikuona anakukimbia, hata ukimfuata hataki umfikie au umshike, hutopata mafanikio katika maisha yako na utakuwa na maisha ya chini. Na ukiota kiongozi wa nchi kawa mwendawazimu, nchi yako itakuwa tajiri kutokana na uendawazimu atakaokuwa nao. Akiwa na uendawazimu mkubwa, basi nchi hiyo itapata utajiri mkubwa, na akiwa na uendawazimu kidogo, nchi hiyo itakuwa na mafanikio kidogo. Ukiota baba yako au mama yako amekuwa mwendawazimu, utapata mafanikio makubwa. Utawajali na kuwatunza ndugu na familia wote, na mafanikio hayo yatakuja kwa haraka zaidi.
Na ukiota vile vile mwendawazimu ni ishara ya faida kwa ujumla, na ukimwota mwendawazimu ni ishara ya mafanikio kwa kiwango cha jinsi matendo ya yule mwendawazimu yalivyo. Ukiona ana katika ndoto mwendawazimu wake ni mkubwa sana, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndoto hiyo, utapata mafanikio. Na wazimu katika ndoto vile vile ni ishara ya kurithi mali au kurithi kitu kilichoachwa na mtu aliyetangulia mbele za haki. Vile vile ukiota mtoto wako ana wazimu ni ishara ya mafanikio ambayo baba yake atayaleta nyumbani. Na ukiota mwendawazimu mwanamke ni ishara ya mavuno makubwa au faida kubwa utakayoipata mwaka huo uliouota. Na ukiota unafukuzwa na mwendawazimu ni ishara ya kupata matatizo ya kimapenzi, aidha na mume wako au mpenzi wako au mafanikio. Ukiota unapigana na mwendawazimu ni ishara ya kupata kipigo au matatizo ya kimaisha. Usiombe kuota ndoto za kupigana na mwendawazimu au kumfukuza. Na vile vile ukiota unamkumbatia mwendawazimu au anakuonyesha mapenzi makubwa ni ishara ya kupata mapenzi makubwa kutoka kwa mumeo au mpenzi wako na kutimia kwa ndoa au kuolewa kwa wale ambao watatokewa na ndoto kama hizi. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota na Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Tukukaribishe uendelee kusikiliza vipindi vyetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu, like na comment. Na vile vile kama una matatizo yoyote yanayohusu ndoto utatupigia simu kupata maelekezo ya jinsi ya kupata tafsiri yako. Na vile vile kama una matatizo ya kikazi, biashara, cheo, mapenzi, pete za bahati na mambo mbalimbali ya madaraja ya mafanikio, unaweza ukafika ofisini kwetu Dar es Salaam, Tanzania, maeneo ya Kifuru.